Hakuna pesa kwanza.
Wewe hutaki nimtumanishie pesa mama? Tambua huyu ni mama lakini na amepatwa na tatizo. Inapaswa sisi kama watoto wake tumsaidie.
Acha tuwe na mtu mwingine.
Mke wangu. Kwa hiyo upo serious kabisa hutaki nimtumanishie pesa mama?
Ndio.
Unajua tunayemwongelea hapa ni mama nani?
Si mamako.
Kwa hivyo ni hutaki kabisa nimtumanishie pesa mama yangu, sio? Hutaki. Sasa huyu aliyepiga simu ni mamako wewe, sio mamangu mimi.
Oh.
Nimtumanishie ama nisitumane?
Mtumie.
Kabisa wasema nimtumishie mamako hela. Kwa hiyo umesikia ni mamangu, ndio ulikuwa hutaki mimi nitumane hela. Lakini mamako wasema nitumane hela, si ndio? Umeniumiza sana mke wangu. Kwa hili mke wangu umeniumiza sana. Kumbe ndio mimi nilikuwa nashangaa. Mbona ulichukia mamangu kiasi hicho? Kwa nini yani? Ulikuwa umekataa kabisa nisitumane hela kwa sababu umesikia ni mamangu. Lakini sasa nakwambia ni mamako, wasema mtumanishie, si ndio? Kumaanisha mke wangu haupendi familia yangu. Bila yeye ungeniona mimi. Nimeshakujua wewe ni mwanamke wa aina gani.
Mume wangu, nisamehe basi mume wangu. Mume wangu, nisamehe basi. Sikumaanisha kwa ubaya. Pole basi.
Naomba uniache.
Nisamehe, sikumaanisha kwa ubaya.
Mke wangu, nimeshagundua wewe ni mwanamke wa aina gani.
Hapana.
Kama unamchukia hadi mamangu, wewe sio mtu mzuri kwangu.
Mimi simchukii mama.
Unamchukia?
Simchukii mume wangu.
Mke wangu, matatizo yote ya kwenu mimi natekeleza. Kwa nini leo hii uniambie nisitumane hela kwa mama yangu? Ni vile tu ulikuwa hujui ni mama yupi ambaye amepiga simu. Kweli?
Nisamehe mume wangu, uko chini ya miguu yako.
Hebu naomba uniachilie.
Naomba unisamehe.
Niachilie mke wangu.